Je, walijua gereza la wilaya ya Ngudu linalopatikana mkoani Mwanza?
Kwa majina anaitwa SP Emmanuel Chiganga Masinde, mkuu wa gereza Ngudu. Gereza Ngudu lilianzishwa mwaka 1929 mpaka 1932 kwa historia ya iliyo kwenye makabrasha ya gereza. Lakini ukiangalia kwenye ubao hapo, mtu wa kwanza kabisa hapo ameandikwa kuanzia mwaka 1974. Kuna wakuu mbalimbali wamepitia hapo. Lakini katika gereza letu hili tunazo shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Mojawapo ni shughuli za urekebishaji. Shughuli za urekebishaji tunazifanya kupitia miradi ya ubunifu ambayo tunayo hapa katika kituo chetu. Tunayo miradi kadhaa kama mitano hivi, lakini na shughuli zingine mbalimbali. Wa kwanza ni mradi wa usafi mji ambao tumeingia kati ya halmashauri ya wilaya ya Kwimba na jeshi la magereza kupitia gereza la Ngudu ambayo inatupatia kipato. Tunakufanya usafi kila siku, lakini pia tunakusanya mapato na sisi tunapata 70% ya makusanyo yote. 30% tunawarudishia halmashauri kwa ajili ya mapato yao nao kama sehemu ya makusanyo hayo. Lakini tunao mradi wa bustani. Bustani kule tunalima mboga mboga ambazo zinatupatia kipato kupitia maduhuli ya serikali, lakini pia zingine tunaingiza humu, wanakula chakula, wanatumia kama mboga kwa ajili ya afya za wafungwa na mahabusu. Na tuna mradi wa ng'ombe ambao tulianza na ng'ombe 9, lakini mpaka sasa hivi wako ng'ombe 23 na wengine ng'ombe 15 tuliwachukua gereza la Mali ambalo liko mkoa wa Simiyu. Na tuna mbuzi ambao tuliwaanzisha kwa vyanzo vya ubunifu, wako mbuzi 10, tulianza na mbuzi wawili tangu mwaka 2022, lakini mpaka sasa hivi tuna wameshafika 10, na tunao kuku zaidi ya 70 ambao pia tumeendelea kuwa nani, lakini lengo ni kufikia kama alivyo maelekezo ya Kamishna Jenerali kwamba tufikie angalau kuku 500. Lakini tunao mradi wa kufyatua tofali za blocks ambazo pia zipo. Tunatumia hizo tofali kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya askari pamoja na zingine tunauza pale wanapopatikana wateja. Tuna mradi wa bwalo. Bwalo pia lipo ambalo linatusaidia kwa ajili ya recreation za maafisa na askari, lakini pia na raia na wadau mbalimbali wanaofika hapo kwa ajili ya kupata vinywaji. Lakini pia tunazo frame tatu ambazo zina frame tatu hizi zina tumezipangisha kwa watu mbalimbali ambao wanatupa kipato kwa kila mwezi kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za gereza. Lakini kuna shughuli zingine tunazozifanya za ujenzi wa makazi ya askari. Kutokana na uhaba wa makazi na sisi hatujabaki nyuma, tuna majengo mawili matatu. Kuna jengo moja la 2 in 1 ambalo limekamilika kabisa, tumeshafunga na renta na tumepata mdau mmoja wa benki ya NMB wametupatia bati 200. Kwa hiyo rai yetu tumeomba tena watu wa TFS watusaidie mbao. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaweza kufikia lengo hilo kabla ya mwaka huo haujaisha. Lakini tunalo majengo mawili pia ya single ya kuishi ya familia moja moja ambayo yamefikia usawa wa renta. Kwa hiyo ndo kwenye ujenzi wa makazi ndo tuko kwenye kiwango hicho. Kuna ukarabati wa miundombinu ya gereza pia tunaendelea nayo, kama nilivyoeleza gereza hili la muda mrefu limechakaa, lakini tunaendelea kulifanyia marekebisho ya hapa na pale. Na tukienda gereza la wanawake utaona jinsi tulivyoweka ina geti, lakini na huku sehemu ambazo ni korofi na kuliweka katika standard na kulipaka rangi, na pia tunaendelea kulifanyia marekebisho. Na hizi vyote vyanzo tunavyofanyia hivi vinatoka kwenye vyanzo vya ubunifu. Lakini kuna zana ile ya kujitosheleza kwa chakula. Katika gereza hili hatujabaki nyuma. Mwaka jana msimu uliopita 22-23 tulifanikiwa kulima ekari 12 kati ya ekari 30, lakini tulilima na ekari 4 kati ya ekari 6 tulivyokuwa tumejiwekea malengo, na tukaweza kuvuna magunia 30 ya mahindi. Lakini pia kwenye chakula tuliweza kuvuna kwenye mpunga tulipata magunia zaidi ya 20 ambayo pia tumeyatumia kwenye chakula cha wafungwa na pia ni kama maduhuli ya serikali. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumejipanga kulima ekari 50 za mahindi, lakini pia tutalima na maharage, tutalima na choroko, lakini huwa kuna kilimo cha dengu ambacho huwa kinakuwa mwishoni ambacho tunatarajia kuanza.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema, namnukuu, "Cheo ni dhamana, uongozi ni utumishi, utumishi ni weledi na uadilifu." Mwisho wa kunukuu. Hongera sana wakuu wa vituo vya magereza nchini kwa kuendelea kushirikiana na maafisa na askari mnaowasimamia katika kumsaidia Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, kwa kuzingatia kuwa mkuu huyu wa jeshi amepewa jukumu zito la kuhakikisha jeshi la magereza linakuwa taasisi imara inayorekebisha tabia za wafungwa ili taifa liendelee kuwa salama. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.